إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Leo biidhnillahi azza wa jalla tutakuwa na darsa au muhadhara ambao utafungamana na masala mazima ya maana alwala walbara na yale yote ambayo yanafungamana katika mambo ya alwala walbara. Na hii ni ikhtisar inayofungamana, ni ikhtisari ambayo inatokana na yale ambayo ameyasema al-Allama Salih ibn Fawzan al-Fawzani hafidhahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad, lakini pia yale ambayo ameyasema katika durus katika sharhi ya Nawaqid al-Islam na sehemu nyinginezo katika vitabu. Lakini si hivyo tu, pia tumechukua katika baadhi ya fawaid za ahli ilmi ambao pia wamezungumzia masala ya alwala walbara. Nasalu Allah azza wa jalla an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana ilma. Maana alwala walbara, maana ya alwala walbara nini maana yake? Alwala, neno alwala katika lugha ya Kiarabu huwa alqurbu, huwa alqurbu ni kuwa karibu. Yani alwala ni alqurb, yani kuwa karibu au kukiweka kitu kiwe karibu. Walmuradu bihi shar'an, na muradi wake kisheria huwa alhubbu wan-nusra, muradi wake kisheria ni kupenda na kunusuru. Yani kwa maana alwaliyu, waliyu maana yake huwa almuhibbu an-nasir, huwa almuhibbu an-nasir, ni yule mwenye kupenda, yule mwenye kunusuru. Walbara'u, na baraa maana yake huwa tabaudu ani shay'i, ni kujiweka mbali na kitu.
Huwa tabaudu ani shay'i, ni kujiweka mbali na kitu, wa muzayalatuhu wa mufaraqatuhu, na kukitenga, kujiweka mbali na kitu na kukitenga. Wal muradu bihi shar'an, na muradi wake kisheria, huwa albughdhu walbu'du, huwa albughdhu walbu'du, ni kukichukia kitu na kujiweka mbali nacho, kukichukia kitu na kujiweka mbali nacho. Kwa hiyo inakuja alwala walbara, inakuwa maana yake ni nini? Kwa maana alwala ni kukipenda kitu na kukinusuru, na albara ni kukichukia kitu na kukiweka mbali na kukitenga. Hiyo ndiyo maana ya nini? Ndiyo maana ya albara. Kwa hiyo tukisema kwamba tunasoma alwala walbara, yani tunasoma yani ni kitu gani ambacho unatakiwa kukipenda na kukinusuru, na albara, na ni kitu gani unatakiwa kukichukia na kukiweka mbali na kukitenga. Hadha huwa, na hii ndiyo maana ya alwala walbara. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, walwilayatu, na maana ya wilaya, walwilayatu, na maana ya wilaya, dhiddu al-adawa, kinyume chake ni uadui. Walwilayatu dhiddu al-adawa, na wilaya kinyume chake ni dhiddu al-adawa, ni kinyume cha kuchukia. Wa aslu alwilayati almahabbatu, na asili ya wilaya ni kupenda. Asili ya wilaya ni kupenda. Walqurbu, na kujikurubisha katika kitu au kukikurubisha. Wa aslu aladawati albughdhu walbu'du, na asili ya uadui ni kuchukia na kukiweka kitu kiwe mbali, yani kisiwe karibu na wewe, kwa maana unakitenga. Waqad qila, na imesemwa kwamba innal waliya summiya waliya muwalatihi lita'atin ay mutaba'atihi laha. Wali ameuita kuma ni wali, na huku tushasema kwamba alwali maana yake ni nini? Ni almuhibbu an-nasir, ni yule mwenye kupenda mwenye kunusuru. Kwa hiyo kwa nini wali akaitwa wali? Kwa sababu mimuwalatihi litaati, kwa sababu ya kule kupenda kwake utiifu wa Allah, kule kumtii Allah tabaraka wa taala, ay mutabaatihi laha, kule kufata kwake zile taa za Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ameitwa kuwa ni wali. Wal awwalu asah, wal awwalu asah, na ya kwanza ndiyo ilikuwa sahihi. Wal waliyu alqarib, na wali aliyekuwa karibu, fayuqalu hadha yali hadha, hadha yali hadha, ay yaqrubu minhu, huyu anatawalia hiki au huyu anakipenda hiki, au inasemwa hadha yali hadha, yani kwa maana yuko karibu nacho. Aitum kaif, yuko karibu nacho. Haya ni maneno ameyasema Sheikh al-Islam Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah rahimahullah katika Al-Furqan baina awliya'i ar-Rahman wa awliya'i shaytan, katika tahqiqi ya Dr. Abdurrahman ibn Abd al-Karim al-Yahya, pale alipokuwa anazungumzia aslu maana alwilaya wal adawa, akawa amezungumza maneno haya. Walwala ay alwala la yakunu illa lilmu'minin, kupenda na kunusuru hakuwi isipokuwa kwa ajili ya waumini. Yani usipende illa almu'min, usinusuru illa almu'min, hao ndio ambao wanapendwa. Walbara'u lilkufar, na kuchukia na kuweka mbali ni kuwachukia makafiri. Yani uwapende waumini waislamu wenzako na uwachukie makafiri. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd, na wale waliokufuru Wao kwa wao wanapendana. Wale waliokufuru wao kwa wao wanapendana. Walmu'minuna ba'dhuhum awliya'u ba'd, na waumini wao kwa wao ni wenye kupendana. Waumini wao kwa wao ni wenye kupendana. Sasa kuna masala ya zile ayati ambazo zimekuja kama aya iliyokuja katika surati Al-Maida inayohusiana na kwamba yani aqrabu an-nas mahabbatan ni an-nasara, kama watu ambao wana mapenzi kwa Waislamu kwamba ni nini? Kwamba ni manaswara, na kwamba watu ambao ni ashad bughdan ni nani? Na al-yahudi, kama ilivyokuja aya katika surati Al-Maida. Hii inaelekeza kuhusiana na akina An-Najashi wale ambao walisema qalu inna nasara. Naona kwamba ndani yake kulikuwa na kasawisa, kulikuwa na makasisi, maaskofu wa ila dhalika. Naona na wao walikuwa hawawachukii Waislamu, lakini wale akina An-Najashi walikuwa hawachukii Waislamu baada ya kuona haki waliokuja nayo, na ndio maana mwisho wao aslamu, walisilimu. Sisi tumefahamiana hapo, walisilimu wakawa Waislamu kama ilivyokuja katika mwendelezo wa aya, kama ilivyokuja katika mwendelezo wa nini, ilivyokuja katika mwendelezo wa aya. Na kuna masala mengine ambayo yamekuja kama baadhi ya ahadithi ambazo zimekuja kwamba huko akhiru zaman Waislamu wataungana na makafiri, yani wataungana na manaswara kwa lengo la kumpiga adui yao. Laidhum kaif, hilo haliondoi kwamba Muislamu anatakiwa ampende mu'min na amchukie kafir, na ndio maana wakiungana vita ikishaisha wakapata ushindi, baadaye wale manaswara wataanza kunusuru nini? Msalaba wao. Tumefahamiana hapo. Kisha itatokea vita nyingine ambayo itakuwa kati ya Uislamu na nani? Kati ya Uislamu na manaswara. Kwa hiyo bado uadui utakuwa huko pale pale. Sasa kitu cha kuweza kufahamu hapa ni kuweza kufahamu ni aina gani ya mapenzi ambayo Waislamu wanawapenda manaswara, au mapenzi yanakuwaje? Kwa sababu Muislamu hatakiwi kumpenda kafir, anatakiwa ampende nani? Muislamu mwenzake, na amchukie kafir sawa sawa, awe ni mnaswara, awe ni Myahudi, awe mibabi au la wengineo hao ambao ni washirikina ambao wanaabudu moto ambao kadha wa ila dhalika, wote hao Muislamu anatakiwa awachukie. Sasa tutaelezea kuhusiana na ahsamu nas fima yajibu fi hakim min alwala walbara, kisha tuangalie muwalatul kuffar ala alqismain, ala qismain, vigawanyo vya Waislamu kwa yale ambayo ni wajibu katika haki yao kupenda na kuchukia. Taidhum kaifa ikhwata? Naam. Alqismu alawwal mahabbatun khalisa. Mahabbatun khalisa ni yale mapenzi ya pekee, mapenzi ya moja kwa moja. Yani mtu unatakiwa umpende moja kwa moja, mia kwa mia fil mia. Mahabbatun khalisa, kumpenda mtu 100% moja kwa moja. Hao ambao unatakiwa kuwapenda moja kwa moja bila kuwachukia, humul mu'minuna al-khullas, ni wale waumini moja kwa moja. Humul mu'minuna al-khullas, wale waumini kabisa, hao unatakiwa upende moja kwa moja. La yajuzu bughdhuhum, haifai kuwabughudhi na kuwachukia. Min ar-rusuli wal anbiya, katika mitume na manabii, wasiddiqin na wakweli, washuhada na mashahidi, wasalihin na watu wema. Hao lazima uwapende, uwapende 100 kwa 100, asilimia zote lazima uwapende, kwa sababu humul mu'minuna al-khullas al-kummal, ni waumini waliokamilika, lazima uwapende 100 kwa 100 kwa asilimia zote. Alqismu thani, sehemu ya pili, albughdhu al-khalis. Albughdhu al-khalis ni kule kuchukia moja kwa moja. Wa hum man yutabarra minhum Bara'an khalisan, nao ni wale ambao unatakiwa uwachukie na uwatenge moja kwa moja. Wa humul kuffaru bi anwa'ihim, nao ni makafiri kwa aina zao zote, nao ni makafiri kwa aina zao zote. Tayib, min mushrikin, sawa sawa awe ni mshirikina, wa kafirin, na kafiri, wa munafiqin, na mnafiq, wa zindiqin, na mzandiki, wa mulhidin, na mulhid, wa murtaddin, na mtu ambaye ametoka katika Uislamu akawa kafiri, wa ghairihim, na wengineo. Hao lazima wachukie moja kwa moja. Alqismu thalith, sehemu ya tatu, aljamu baina almahabbati walbughdhi. Aljamu baina almahabbati wa madha walbughdh, ni kukusanya kati ya kumpenda huku unampenda na huku unamchukia, yani tuhibbuhu ala wajhin wa tubghidhuhu ala wajhin akhar, unampenda katika wajhi fulani na unamchukia katika wajhi mwingine. Alladhi lahu haqqul muwalat, yule ambaye ana haki ya kumpenda, min wajhin duna akhar, katika wajhi kinyume cha mwingine, cha wajhi mwingine. Wa hum ahlul islam, nao ni wale Waislamu, alladhina indahum almaasi ghayra almukaffira, alladhina indahum almaasi ghayru almukaffira, wale ambao wana maasi ambao hayawatoi katika Uislamu. Yani wana maasi, wana madhambi wanayafanya, lakini yale madhambi yao hayawatoi katika Uislamu, au wana bid'a lakini bid'a zao haziwatoi katika Uislamu. Hao wanapendwa katika waji na wanachukiwa katika waji mwingine. Wanapendwa lima lahum min almaasi, wanapendwa lima lahum min aliman, wanapendwa kwa yale waliokuwa nayo katika iman. Wayubghaduna lima lahum min madha min almaasi, na wanachukiwa kwa yale ambao wako nayo katika maasi. Fayuhabbuna lima lahum min aliman wal khair wa yubghaduna lima hasala fihim min almaasi. Hii ndiyo manhaj, hadha huwa almanhaj. Kisha tuangalie namna ya kuwapenda alkufar. Muwalatu alkufar ala qismain, kuwapenda makafiri kumegawanyika sehemu kuu mbili. Alqismu alawwal almuwalatu lilkufar allati yakhruju sahibuha min alislam. Kuna kule kuwapenda makafiri ambako kunamtoa Muislamu katika Uislamu wake. Yani ukimpenda kafiri kwa namna kadhaa unatoka katika Uislamu, kwa sababu al-asl kwamba la tattakhidhu al-yahuda wan-nasara awliya, hautakiwi kuwafanya Mayahudi na Manasara kuwa ni vipenzi, hautakiwi. Sasa kuna namna fulani na sampuli fulani ya kuwapenda ambako utachomoka katika Uislamu. Wadhabituha, na kidhibiti chake, an takuna almahabbatu wan-nusra liajli dinihim au aqidatihim, yeye mahabba yawe yale mahaba ya kuwapenda makafiri kwa aina zao zote na kuwanusuru ni kwa sababu ya dini yao na itikadi yao. Yaani ukampenda Myahudi kwa sababu ya yale aliyokuwa nayo katika itikadi ya Kiyahudi, ukampenda Mnaswara kwa sababu ya yale aliyokuwa nayo katika nini? Katika Ukristo wake. Hautaki kufanya hivyo. Ukimpenda Mkristo kwa sababu ya Ukristo wake unakufuru. Ukimpenda Myahudi kwa sababu ya itikadi ya Uyahudi wake unakufuru, na wengineo mimbabi aula. Naona? Kwa hiyo ukiwapenda kwa ajili kwa namna kama hiyo utakuwa wewe umemkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah amekataza kuwapenda Mayahudi na Manaswara na makafiri kwa aina zao wote kwa namna kama hiyo. Alqismu thani, sehemu ya pili, almuwalatu lilkufari fil umuri dhahira. Almuwalatu lilkufar fil umuri dhahira, kuwapenda makafiri katika mambo ambayo ni dhahir, mambo ya wazi, shekhi wangu. Al-umuru dunyawiya, kuwapenda kwa ajili ya mambo ya kidunia, ile miamala ya kidunia, yani kalbai, kama kufanya biashara na kafiri, kufanya biashara na Mkristo kwa mfano, washira, kufanya naye biashara ukanunua kwake au yeye akanunua kwako mkauziana, walqard, kukopeshana, ukakopesha kwake ukamkopa au yeye akakukopa. Raitum kaif.
Wa ziara, kumfanyia ziara ni jambo ambalo ni jaiz, kumfanyia ziara Mkristo au Myahudi au ma ila dhalik. Wal hadaya, na kupokea zawadi kutoka kwake au kumpa zawadi, madamu zawadi sio ya Christmas au Pasaka. Tumefahamiana hapo? Yani kupokea zawadi kwake au wewe ukampa zawadi jaiz, lakini bisharti hiyo zawadi isiwe ni ya nini? Isiwe ni zawadi ya Christmas, isiwe zawadi ya Pasaka katika zile sherehe zao, haifai. Wasiyati bayanu dhalika insha Allah. Tumefahamiana hapo? Kwa nini? Kwa sababu wao ima wanasherehekea kuzaliwa kwa Mungu au wanasherehekea kufa kwa nani? Kwa Mungu. Tumefahamiana hapo? Au kufufuka kwake. Ima washerekee kuzaliwa kwake au washerekee kunini? Kufufuka. Swala ambalo wewe unaitakidi kwamba Mungu hakuzaa na wala hakuzaliwa na wala hafi na wala hafufuki. Yeye ni hayyul la yamut, ni hai hafi. Yeye ni qaimun binafsihi wa qaimun ghayruhu bihi, yeye amesimama kama mwenyewe. Allah tabarak wa taala, yeye amesimama kama mwenyewe, na visivyokuwa yeye vinasimama kwa sababu yake. Lau kama akiamua kuziachia mbingu saba na hizi ardhi saba, basi zinaporomoka na hakuna mtu wa kuweza kuzuia. Kwa hiyo sasa haifai kushirikiana katika jambo ambalo linapunguza katika taadhimi Allahi azza wa jalla, kwa sababu ukishiriki kupokea zawadi au kutoa, basi wewe unakuwa unaweka tanakus, kumdogesha Allah tabarak wa taala, na wakati inatakiwa ulete yale matamshi na vitendo vya kumadhimisha Allah. Kwa hiyo muamala wetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa maana makafiri, manaswara na Mayahudi na wengineo, muamala wetu ni katika mambo ya kidunia. Hatutowanusuru katika mambo ya dini na wala hatutowanusuru katika mambo ya itikadi yao, na wala hatutowapenda kutokana na itikadi yao, la, bali inabidi tuwabainishie kwamba itikadi yenu ni batila, ni batili, dini zenu ni batili, dini ambayo ni haki ni alislam. Inna ad-dina inda Allahi alislam, hakika dini ambayo inakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Wa man yabtaghi ghayra alislam dinan falan yuqbala minhu, yule ambaye atataka kinyume cha Uislamu dini, basi hatakubaliwa, hatakubaliwa. Atakayemwabudu Allah kupitia dini ambayo sio Uislamu hatakubaliwa. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na yeye akhira atakuwa miongoni mwa watu wenye kupata hasara, ataingia motoni. Na hata akienda na mema, Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia kwamba waja'alnahu habahan madha manthura. Allah atayajalia yale mema kwamba ni habaa, yanapuputika kama vumbi kabisa. Kwa hiyo lazima kila mmoja naona amwabudu Allah kupitia Uislamu, hadha huwa. Na lazima kila mmoja, naam, akisikia da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aufuate Uislamu. Yote yule ambaye atasikia dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakosa kuifuata dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu Allah akabahu Allahu fi nar, Allah atamuingiza motoni. La yasma'u bi yahudiyun wala nasraniyun, hatonisikia mimi Myahudi au Mnaswara akasikia da'wa yangu, thumma la yu'min bima ji'tu bihi, wa fi riwayatin thumma la yu'minu bi, akawa hajaniamini au hajaamini yale niliyokuja nayo, illa akabahu Allahu fi nar, isipokuwa Allah atamuingiza motoni. Na katika hadithi, lau kana Musa hayyan, lau kama Musa angekuwa hai akawa katika hizi zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma wasi'ahu illa ittiba'i, asingepata nafasi isipokuwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isingemtosha, lazima angemfuata Mtume. Na ndio maana ya ikhwata, Nabiyullah Isa alayhi salatu wassalam, idha nazal, atakapokuwa ameteremka, hakika atahukumu sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata hukumu katika sheria ya Injili.
Hata hukumu katika sheria ya Injili, atahukumu kupitia sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimbabi aula, ikiwa hawa mitume Musa, Isa, wote uwepo wao katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haiwatoshi isipokuwa kumfuata mtume, vipi wewe mtu wa kawaida? Kwa hiyo yule anayebakia katika Ukristo, anayebakia katika Uyahudi, upagani, ushirikina, unini, akaiabudu dini nyingine ambayo sio Uislamu aliyokuja nao Muhammad, basi atambue kwamba uwepo wake katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa hajamwamini, ataingia motoni. Ataingia motoni. Labda yule ambaye risala ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikumfikia, hayo ni masala mengine. Lakini yule aliyesikia dawa ya mtume inalinganiwa akawa hajaitikia, hajamfuata mtume, huyu la shaka kwamba ataingia motoni, tena mukhalladun fiha, ataingia motoni na atakaa milele kwa sababu ya kukataa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haimaanishi kwamba yeye amebaki katika ile asili ya dini ya Isa, haimaanishi hivyo, kwa sababu Qur'ani inafuta vitabu vyote ambavyo vimepita. Kile kitabu chako ulichokishikilia kile cha Taurat, cha Injili, cha Zabur, lazima ukiacha hicho kitabu uifuate Qur'ani. Hidayah yoyote ambayo itakuja kupita katika kitabu chochote ambacho kimeandikwa, lazima hiyo hidayah iachwe, ifuate hidayah inayopatikana katika nini? Katika Al-Qur'an Al-Karim. Tayib, kwa hiyo muamala wetu na al-kuffar, muamala wetu na makafiri ni katika mambo ya dunia, sio katika mambo ya kiitikadi ya dini. Kwa hiyo tutawapenda, lakini hatuwapendi kidini, bali tunawapenda kinini ya ikhwata? Tunawapenda katika yale mambo ambayo ni dhahira, kununua, kuuza, tunakopeshana, wanatukopesha, akiumwa tunaenda hospitali kumwangalia, tumeelewana hapo? Na sisi tukiumwa anakuja kutuangalia, tunampa zawadi, lakini zawadi sio ya Pasaka na wala Christmas au mwisho wa mwaka. Tumefahamiana hapo? Mambo yanayofungamana na wao ambao ni maalum kwa ajili yao, mambo ambayo ni maalum kwa ajili yao na dini zao, sisi hayatuhusu. Sisi tunashirikiana katika mambo ambayo inafaa kushirikiana na wao. Sasa tunaendelea, anasema hivi, qad iqtarada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-yahudi, Mtume aliomba mkopo kwa Myahudi, na hii inaonyesha kwamba inafaa, kwa sababu matajiri wengi, matajiri kipindi hicho walikuwepo, akina Abdurrahman ibn Auf walikuwa ni matajiri shekhe, akina Uthman ibn Affan walikuwa ni matajiri, akina Abubakar Siddiq, lakini mtume akaenda kujikopesha kwa nani? Akakopa kwa Yahudi, ili atubainishie alayhi salatu wasalam kwamba inafaa kufanya muamala na nani? Inafaa kufanya muamala na nani? Na Yahudi na asiyekuwa Muislamu. Wa qabila alhadiyata minhu, mtume akapewa zawadi na Myahudi akaikubali alayhi salatu wasalam. Wazara yahudiyan, na mtume alimzuru Yahudi. Bali siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam amemzuru Myahudi, akamkuta mtoto wake anayuka katika alistihdar, yani roho ilikuwa inatoka. Tumefahamiana hapo. Mtume akamwambia yule Myahudi, yule mtoto wa Kiyahudi, akasema qul la ilaha illa Allah, akamwambia sema la ilaha illa Allah. Yule mtoto akiwa katika hiyo hali akamwangalia baba yake, baba yake akamwambia ya bunayya ati Abul Qasim, mtii Abul Qasim. Akamwambia hivyo yule mtoto akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mtume sallam akamwambia masahaba kwamba huyu ni ndugu yenu, nendeni mkamzike nani? Ndugu yenu. Kwa hiyo mtume alikuwa anafanya ziara hata kwa wao pia. Fahiya muamalatun takhtalifu ahkamuha, ni muamala ambao ahkam zake zinatofautiana, ila dhati kulli almuamala, kutazama dhati ya kila muamala. Wala tukhruj min alislam, wala haimuondoi katika Uislamu, haimuondoi katika nini? Katika Uislamu. Kwa hiyo al-ikhtisar kwamba ni mapenzi gani ambao sisi Waislamu tumewapenda makafiri, tumesema kwamba ni mapenzi ya nini? Mapenzi ambayo ni dhahira, kuuza, kununua, kukopeshana. Hii miamala ya kawaida, simuibii wala haniibii wama ila dhalika. Huu ni muamala ambao tunafanyiana. Ama kumpenda kwa ajili ya Ukristo wake au kuona kwamba dini yake ni sahihi au kwamba ataingia peponi, hiyo la, hiyo la, hiyo la yajuz. Tunapendana katika mambo ambayo ni dhahira. Wa tafsiru dhalika kama yali, Upambanuzi wa haya ni kama ifuatavyo. Kad takunu almuamalatu mubahatan, inawezekana muamala na makafiri ukawa unafaa. Kal ihsani ila alkafiri ghairi alharbi, kama kumfanyia ihsani kafiri ambaye hana mafungamano mabaya na Waislamu, yani kafiri ambaye na Waislamu wanaishi kwa amani na hawaishi kwa vita na uadui, huyo inafaa, naona inafaa kumfanyia wema, kumfanyia ihsan. Tumeelewana ya ikhwata? Alkafir alladhi laysa bainahu wa baina almuslimina ahadun wala mithaqun ala kafi alqidal. Kafiri ambaye ni harbi ni yule ambaye hana maelewano na Waislamu ya kuishi kwa amani na kuzuia vita. Kafiri ambaye Waislamu wanatakiwa kumfanyia uadui, kafiri ambaye Waislamu wanatakiwa kupigana naye vita, ni kafiri ambaye ni nani? Ni alharbi, yule ambaye mafungamano yao Waislamu na yeye ni vita. Na haya mambo ya ikhwata, kama nakuluha, kama tunavyoyasema mara kwa mara, wala nazalu nakuluha, na tutaendelea kuyasema haya mambo, ni kwamba muamala kati ya Waislamu na makafiri inawezekana ukawa ni muamala ambao ni hasana, kwamba wamekubaliana kwamba tuishi kwa amani. Na inawezekana wakawa wanaishi kwa nini? Kwa vita, kwa uadui, kama inavyotokea hata katika nchi na nchi. Wakuta nchi ya kikafiri inapigana na nchi ya nini? Ya kikafiri. Tumefahamiana hapo? Nchi ya kikafiri ina uadui na nchi nyingine ya kikafiri. Tumefahamiana mashayikh? Hilo ni jambo la kawaida. Hili ni jambo la nini? Hili ni jambo la kawaida. Na vile vile Waislamu inawezekana kawa kuna nchi fulani ya kikafiri ina uadui na nchi ya nini? Ya Kiislamu. Na hiyo pia ni jambo la nini? Ni jambo la kawaida. Kama qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusiana na kumfanyia wema kafiri ambaye tunaishi naye kwa amani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yanhaakumullah, Allah hakukatazeni. La yanhaakumullah, Allah hakukatazeni na wala hakuzuieni. Anil ladhina lam yuqatilukum fid din, kuhusiana na wale ambao hawakupigeni kwa sababu ya dini, hawakupigeni vita kwa sababu ya dini. Walam yukhrijukum min diyarikum, na wala hawaja kutoeni katika miji yenu. Allah hakukatazeni antabarruhum, kuwafanyia wema. Allah hakukatazeni kuwafanyia wema wale makafiri ambao hampigani nao kwa sababu ya dini, hakukatazeni kuwafanyia wema. Watuqsitu ilayhim, na wala Allah hakukatazeni kuwafanyia wema, kuwafanyia uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Allah anawapenda wale wenye kufanya uadilifu. Qala Sa'di rahimahullah, anasema al-Imam Sa'di Allah mrehemu, la yanhaakumullahu anil birri wasila, Allah hakuzuieni kufanya wema na kuwaunga, hakuzuieni kufanya wema na kufanya udugu, yani kuwaunga. Walmukafaat bil ma'ruf, na kulipa kwa wema. Walmukafaat bil ma'ruf, na kulipa kwa wema. Walqisti, na kufanya uadilifu, lilmushrikin, kuwafanyia washirikina. Allah hakuzuii kuwafanyia wema washirikina, kuunga udugu wao. Kama una ndugu ambaye ni kafir, ni Mkristo au ni Myahudi, Allah hakukatazi kwamba uvunje ule udugu, hakukatazeni hilo. Wala hakukatazi Allah subhanahu wa ta'ala ukawa ni mwenye kumlipa kwa wema, akakufanyia wema fulani na wewe ukamlipa, na hilo Allah pia hakukatazi hilo. Walqist, na wala Allah hakukatazi kumfanyia uadilifu huyo mshirikina. Min aqaribikum wa ghairihim, hao washirikina sawa sawa wawe ni watu wa karibuni yenu au wawe ni wengineo, wawe ni ndugu, Allah hakukatazeni kuwafanyia wema, kuwalipa kwa wema, wama ila dhalik. Haithu kanu bihalin, kwa sharti madamu wao wapo katika hali, lam yantasibu liqitalikum fi din, hawajasimama kwa lengo la kupigeni kwa sababu ya dini yenu. Yani yeye kafiri hajasimama Au Mkristo Myahudi hajasimama kukupiga kwa ajili ya Uislamu wako. Madamu hajasimama kukupiga kwa sababu ya Uislamu wako, hamna haja ya wewe kusimama kuanza kunini, kuanza kukata udugu, kuanza kutomlipa wema, kutomfanyia uadilifu. Wal ikhraj min diyarikum, na kuwatoa katika nini, katika miji yenu. Madamu haja kutoeni katika miji yenu. Falaysa alaykum junahun an tasiluhum, hamna tatizo nyie kuwaunga. Kama ni ndugu yako, bakia katika udugu wenu. Kama ni ndugu yako ambaye ni kafir, bakia katika nini, udugu wenu. Fa inna silatahum fi hadhihi alhala, hakika kuendeleza ule udugu wenu katika hali hii, la mahdhura fiha wala mafsada, hakuna madhambi na wala hakuna uadilifu, hakuna uharibifu. Yani kule kubakia na yule kafiri ambaye hakuchukii kwa sababu ya dini, hakupigi kwa sababu ya dini, yeye na dini yake na Ukristo wake na Uyahudi wake na kadha na kadha, naona hapo mkawa mnaendelea mambo mengine na wewe na dini yako ya Uislamu. Kwa hiyo usimkate ukavunja udugu, endelea kumfanyia wema, endelea kumfanyia nini ya ikhwata, endelea kumfanyia wema, kwa sababu hakuna madhambi kumfanyia wema na wala hakuna mafsada. Kama qala ta'ala anil abawain almushrikain, kama alivyosema Allah kuhusiana na wazazi wawili washirikina, in kana waladuhuma musliman, ikiwa mtoto wao ni Muislamu. Yani mtu umezaliwa wewe ni Muislamu, lakini baba zako wazazi wako ni makafiri. Sasa uwatenge wazazi wako? La, usiwatenge. Wa in jahadak, Allah anakwambia ikiwa watakulazimisha ala an tushrika bi, kwamba unishirikishe mimi, ma laysa laka bihi ilmun, yale ambao huna ujuzi nayo, fala tuti'uhuma, usiwatii. Wakikwambia ingia katika Ukristo usikubali, ingia katika Uyahudi usikubali, fanya hili la kadha la ushirikina usikubali, usiwatii katika hilo. Lakini waswahibuhuma fi dunya ma'rufa, usuhubiane nao, uishi nao duniani kwa wema. Sisi tunaona mashaka wangu, ishi nao duniani kwa wema, usiwakate. Bali si hivyo tu, wahfidh lahum janaha dhulli min arrahma, wakati wa kuzungumza nao na wakati wa kuamiliana nao, amiliana nao kwa upole, kwa rahma, kwa kuinama, usije ukanyanyua sauti juu yao, hata kama wao ni makafiri. Yani usiwakate kwa sababu wao ni nani? Kwa sababu na wao ni makafiri, madamu wao wamekulazimisha kwamba ufanye kadha na kadha, wewe kataa la kwao, lakini endelea kuwafanyia nini? Wema, na udugu uendelee kama kawaida. Wa kauluhu, na kauli yake, innama yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid din, hakika anakuzieni Allah kuwapenda wale ambao wamekupigeni katika dini, wanakupigeni liajli dinikum, adawatan lidinikum au lidinillah, wanakupigeni wanakufanyieni uadui kwa sababu ya dini ya Allah. Waliman qama bihi, na kwa yule ambaye amesimama kwa ajili ya dini ya Allah. Allah anakukatazeni kuwafanyia wema hao. Wa akhrajukum min diyarikum, na wakakutoeni katika nyumba zenu, katika miji yenu. Wadhaharu ala ikhrajikum an tawallawhum, na wakawa wamedhihirisha kabisa na wakasaidiana juu ya kutoeni an tawallawhum. Allah anakukatazeni kuwapenda, Allah anakukatazeni kuwapenda. An tawallawhum bil mahabbati wan nusra, anakukatazeni kuwafanya watu wa karibu kwa kuwapenda na kwa kuwanusuru, bil qawli wal fi'l, kwa maneno na kwa vitendo. Wa amma birrukum wa ihsanukum, amma kuwafanyia wema na kuwafanyia ihsan, alladhi laysa bitawalli lilmushrikin, ambayo sio kule kuwapenda washirikina. Alladhi laysa bitawalli lilmushrikin, ambayo sio kuwapenda washirikina. Falam yanhakumullahu anhu, Allah hajakatazeni ikiwa mnaamiliana nao katika mambo sio kuwapenda wala sio dini wala ma ila dhalika, mambo ya kidunia tu, hiyo Allah hajakukatazeni. Bal dhalika dakhilun fi umumi al-amri bil ihsani ila al-aqarib, bali hilo Inaingia katika zile ayati ambayo zinaenea juu ya amri ya kuamrisha kwamba uwafanyie wema ndugu zako wa karibu. Kwa ndugu zako wa karibu utawafanyia wema, wala ukanu kufaran, hata kama wakiwa ni nani, hata kama wakiwa ni makafiri. Wa ghairihim min al-adamiyin, na wengineo katika binadamu na wengineo. Kwa hiyo haya ni mahaba ya mwanzo ambayo tumesema ni mahabbatu madha, mahabbatu mubaha, ni mahaba ambayo ni halali, kwamba unampenda kafir si kwa ajili ya dini yake, na yule kafir sio yule ambaye anatupiga kwa sababu ya Uislamu, ni yule ambaye tunaishi naye kwa nini? Kwa amani. Waqad takunu muharrama, na inawezekana mahaba ya kumpenda kafiri yakawa ni haramu. Waqad takunu muharraman, inawezekana mahaba ya kumpenda kafiri yakawa ni haramu. Katashabuhi bihim fima huwa min khasaisihim, kama vile kujifananiza nao katika mambo ambayo ni maalum kwa ajili yao. Kuna mambo ambayo mtu ukionekana unasema kama haya ni mambo ya manaswara, ukavaa kama zile nguo zao, naona hapo, ukavaa kama nguo zao, ukashirikia idi zao, ni mambo ambayo ni maalum kwa ajili yao. Mithlu tashabbahu bihim fil malabis, kama kujifananiza nao katika kuvaa, kalamihim, namna wanavyozungumza, wa adatihim, na zile ada zao, wa ibadatihim, na ibada zao, wa akhlaqihim, ukawa unafanya kama vile tabia zao. Lianna dhalika yadullu ala mahabbati almutashabbih lilmutashabbah bih, kwa sababu kufanya hivyo ni dalili ya kwamba yule mwenye kujifananiza anampenda yule mwenye kufananizwa. Mtu ukijifananiza na yule unayejifananiza naye, ina maana umempenda. Na ndio maana sisi Waislamu inatakiwa tujipambe kama alivyokuwa amejipamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa salafu salih. Sio tunafanya kama vile ambavyo wanafanya wengine. Mtu akajifananiza na mchezaji wa mpira ambaye ni kafir, akajifananiza na nani, msanii fulani wa maila dhalika. Tumefahamiana ya ikhwata, hii ni dalili ya mahabba. Kad jaa inda al-Imam Ahmad wa ghairihi, imekuja hadithi kutoka kwa Imam Ahmad na wengineo, an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Umar Allah amridhie, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananiza na watu fulani basi ni katika wao. Ujifananiza na watu fulani basi unakuwa miongoni mwao. Wa mithluhu fi tahrim, na mfano wake katika uharamu, istikhdamu al-kafir fi al-manasib, ni kule kumajiri na kumtumikisha, kumfanyisha kazi kafir katika vyeo na katika nyadhifa allati fiha asrarul muslimin, ambazo ndani yake kuna siri za Uislamu. Yani kwa mfano kuna nafasi fulani ambayo hiyo nafasi yule utakayemweka atajua siri za Uislamu. Sasa wewe ukamweka kafir, hiyo ni swala ambalo ni haramu. Kwa nini? Lianna hadha alkafir sayarifu asrara madha? Asrara almuslimin, kwa sababu huyu kafiri atajua siri za Uislamu. Kwa hiyo hii inakuwa ni haramu. Lima fi dhalika min ad-darar, kwa sababu ya hilo miongoni, kwa sababu ya yale ambayo yatatokea katika madhara allati tatawajjah ila almuslimin, ambayo yatawaelekea Waislamu, min alkhiyanati walkhidaa, katika khiana na kufanya nini? Kufanya khadaa mbalimbali. Wakati takunu wajiban, na inawezekana kumpenda kafiri ikawa ni wajibu. Wakati takunu wajibatan, na inawezekana kumpenda kafiri ikawa ni wajibu. Sheikh, kalbirri bil walidaini alkafirain, kama kuwafanyia wema wazazi wawili makafiri. Yani Allah wewe amejalia kwamba wewe umezaliwa kwa wazazi wako wawili Muislamu, abuka wa ummuka mazala kafirain, baba yako na mama yako mpaka sasa bado ni makafiri wawili, ni makafiri. Au ahadihima, au mmoja wao akawa bado ni kafiri, inabidi umfanyie wema, una namna, lazima umfanyie wema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wawasaina al-insana biwalidayhi Allah subhanahu wa ta'ala anasema tumewahusia wanadamu na tukawekea hukumu kwa ajili ya wazazi wawili, yani kwa maana wawafanyie wema. Wawasaina al-insana biwalidayhi, tumewahusia wanadamu kwa ajili ya wazazi wao wawili, yani kwa maana albir, wawafanyie wema. Allah anaelezea hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahni, mama yake mzazi, mama yake kipenzi amembeba tumboni mwake madhaifu juu ya madhaifu, machungu juu ya machungu. Alikuwa anapata madhaifu na machungu, alimbeba kwa unyonge. Lakini si hivyo tu, baada ya kuwa shajifungua, wafiswaluhu fi amain, akawa amemlea kwa kumbeba, akamnyonyesha miaka miwili mpaka akamwachisha ziwa. Anishkur li waliwalidayki, nishukuruni mimi Allah na wazazi wako wawili. Ilayya almasir, kwangu mimi ndiyo mafikio, ndiyo mafikio. Wa in jahadak, ikiwa hawa wazazi wako wawili watakulazimisha ala an tushrika bi, kwamba unishirikishe mimi, ma laysa laka bihi ilmun, yale mambo ambayo hauna elimu nayo, yani wakakulazimisha kwamba imma uwe mshirikina, uwe myahudi, uwe mnaswara, wakikulazimisha hilo, fala tuti'huma, hapo usiwatii. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufan, na usubiane nao, uishi nao hapa duniani kwa wema, uishi nao hapa duniani kwa wema, uwafanyie kila aina ya kitu ambacho kinaitwa wema, basi unatakiwa uwafanyie. Laitum kaifa ikhwata, wasahibuhuma fi dunya ma'rufan, kila jambo ambalo linaitwa wema lazima uwafanyie wazazi wako wawili. Wattabi' sabila man anaba ilayhi, na ufuate njia ya wale ambao wameelekea kwangu, wamerudi kwangu. Wattabi' sabila man anaba ilayhi, na ufuate njia ya wale ambao wamerejea kwangu, nao ni as-sahaba kama alivyosema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, nao ni masahaba kama alivyosema Ibn Qayyim pale aliposema kullu sahabati, kila sahaba munibun ila Allah, ni mwenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila sahaba ni mwenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo fuata njia ya masahaba. Thumma ilayya marji'ukum, kisha kwangu mimi yatakuwa ni marejeo yenu. Fa unabbiukum, nitakufahamisheni na nitakupeni habari bima kuntum ta'malun, kwa yale ambayo mlikuwa mkiyafanya. Kwa hiyo falbirru bilwalidaini amrun wajibun, kuwafanyia wema wazazi wawili ni jambo la wajibu. Ma lam yakun fihi madha ma'siyah, maadamu hakuna maasiya, lazima wazazi wawili wafanyie wema. Fala yuta'ahuma fi shay'in fihi ma'siyah, haifai kuwatii wazazi wawili katika jambo ambalo lina maasiya, haifai. Yani hata kama mzazi ni Muislamu, hakuna kumtii katika jambo ambalo lina maasiya. Yani kama mzazi wako akakutuma pombe kwa mfano, hauwezi kumnunulia pombe kwa sababu pombe ni haramu. Au akwambia kama kanunulie sigara au bangi, ni jambo ambalo ndani yake lina maasiya. Lakini hilo la kukutuma kwake, pamoja kwamba umelizuia hujalifanya, isikusababishe kutomfanyia wema. Umfanyie wema kama amara Allah, kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa na'ishu ma'ahuma bibadhal lahum al-ma'ruf, tutaishi na wazazi wetu wawili kwa kuwafanyia wema. Rawa al-Imam Ahmad, amepokea Imam Ahmad an Asma binti Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anhuma qalat, kutoka Asma binti Abi Bakr Allah amrizia anasema, khadimati ummi wa hiya mushrika, mama yangu aliwasili Madina hali ya kuwa ni mshirikina. Fi ahadi Quraish idh ahadu, katika zama za Makuraishi pale walipofanya sulhu na Mtume sallallahu alayhi wasallama, yani baada ya ile sulhu Hudaybiyah. Sasa mama yake akaenda kutembea, na yeye bado hajasilimu, sio Muislamu, akaenda kumtembelea mwanae nani? Mwanae Asma binti Abi Bakr.
Fa ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nikamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqultu ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna ummi qadimati wa hiya raghibatun afa asiluha, hakika mama yangu amewasili, amekuja hapa Madina, je, niunge udugu wake, nimfanyie wema? Qala na'am, sili ummaki. Mtume akasema ndiyo, unga udugu wa mama yako, mfanyie wema mama yako. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni wajibu, hata kama mama ni kafir, baba hata kama ni kafir, inatakiwa umfanyie wema. Mtume akawa ameamrisha hilo.